Makofi mengi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ukae mtu wa Mungu, ukae kwa furaha. Alafu mwambie jirani yako heri ya mwaka mpya. Usisite kumwambia what is your name? Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Maana unaweza kukaa na jirani alafu mjui jina lake. Jina lako nani? Bwana apewe sifa. Tunayo furaha kabisa mbele za Bwana wetu Yesu Kristo kwa kupewa nafasi kukaribishwa na mtumishi wa Mungu, Baba Mchungaji Chaplain wetu. Baba, sisi tunanyenyekea kupata nafasi hii katikati ya wachungaji wengi na watumishi wengi ndani na nje. CCT inaweza kuita mpaka nje, lakini umeona sisi tuungane nanyi. Tunamshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeye ameshanitambulisha kwamba mimi ni mwana CCT, ni kweli, lakini pia mimi ni mmoja wa humu humu. Huko mbele tutaambiana huko mbele. Bwana asifiwe sana. Lakini nafurahi kuona mnaendelea vizuri baba sana. Wakati naingia nikasema wow, yani nimeingia huku mpaka unasikia raha. Bwana asifiwe sana. Basi mama mchungaji, mke wangu yuko hapa. Basi usimame tu hapo upungie watu mkono huku ili Basi yeye huyo ni rafiki yangu, alafu akawa mchumba wangu, alafu mke wangu. Bwana alitusaidia hatukuvuka hatua, hatukuvuruga njiani. Mama mchungaji mwenyeji, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona, na baba atakwambia jambo nililomwambia kule, nikauliza. Kuna huduma moja nikujaga nikaipata pale nje, sijui ipo. Kwa hiyo baba ataniambia baadaye. Bwana asifiwe sana. Weka mkono wako kwenye moyo wako, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu ulionipa kuketi mbele zako, na muda huu ukawe faida, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba, nikakuone, nihudumie mimi, na katika siku hizi 14 nipokee kutoka kwako, katika jina la Yesu, amen. Hongereni sana kwa kupata hizi siku 14 za thamani sana. Bwana atujalie kutembea nazo vizuri. Na sisi hapa umenileta baba, napata mazoezi. Wiki ijayo ile tutaanza, kwa hiyo umenileta kupata mazoezi. Tumekuwa na neno kutoka Hesabu. Hebu fungua mtu wa Mungu kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 33. Hesabu sura ile ya 33. Nitasoma ule mstari wa 50 mpaka 56. Hesabu sura ile ya 33 mstari ule wa 50 mpaka 56. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Tusome sasa katika Utatu Mtakatifu, twende wote kwa pamoja. 1, 2, 3, tusome. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu, karibu na Yordani, hapo Yeriko, na kumwambia, nena na Waisraeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake, mtairithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Mstari wa 55, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Bwana asifiwe sana. Tuna ajenda ya siku hizi za kufunga. Tuna kichwa kinasema Conquer, Establish, Flourish. Bwana asifiwe sana. Katika siku hizi za kufunga, nataka ni tafakari katika siku nilizopewa juu ya Hesabu 33:50 mpaka 56. Biblia inatueleza wana wa Israeli wametoka Kanaani. Wale wanaosoma Biblia wametoka Misri, wanajua kwamba kitabu cha Hesabu bado wako safarini, wanaelekea Kanaani. Walio safarini, hebu tupunge mkono. Hata mimi sijafika. Bwana asifiwe sana. Kisha Bwana anasema na Musa wanapofika eneo la tambarare, Biblia inataja hilo eneo ni eneo gani? Mungu anawaambia mtakapovuka tu Yordani, mnapoingia nchi ya Kanaani, mkikanyaga hapo, yani mkiingia upande wa pili, kuna kazi ya kufanya. Biblia inasema mtawafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi iliyo mbele yenu, mtayaharibu mawe yote. Kwa hiyo kufika kwa Israeli mahali, wenyeji wa nchi wanatakiwa waondoke. Tuko pamoja? Kwa nini wanatakiwa wakae wao? Unajua kuna mahali pengine unabanwa kwa kuwa hujafanya kazi unayotakiwa kufanya. Kuna mahali pengine hata unalala huna amani kwa sababu kuna watu wamekaa hapo mahali. Kuna mahali pengine hata masomo yako huna furaha kwa kuwa hukujua ukiingia ufanye nini. Tunapewa maelekezo mengi na wazazi, ukifika jiepushe hiki, fanya hivi. Unapewa maelezo unapoenda kuoa, kuolewa, unapewa maelezo. Yaani anakuja huyu mtu anasema mpaka vinajaa huku. Lakini mbinu zingine za kiroho ni wachache sana wanaweza kukupa. Sasa hapa Mungu anatoa namna ambavyo asiende kuchangamana akasema hawa ni watu ni wanadamu wenzangu. Kuna wakati mwingine tunapenda kushirikiana. Mtu anajichanganya. Kwa hiyo Bwana tujichanganye. Kuna wakati fulani Waisraeli walijichanganya, wameitwa wasema njooni kwenye Hesabu 25, njooni tumeandaa chakula hapa Shitimu huko. Njooni tumeandaa chakula tule. Jamaa wale wanakula chakula, kumbe kile chakula ni cha ibada za sanamu. Yaani kuna mtu unakaa naye unakula, una share, kumbe anakuvuruga. Kuna watu unaweza kukaa nao usipojua Mungu anataka nini ukavurugwa. Wakina Danieli walichukuliwa wakaenda kuwekwa kwenye kambi ya Nebukadneza. Ni kama chuo sasa, kama miaka mitatu mingapi wako chuoni. Ndani kukawa kunatoka msosi. Danieli akasema huu msosi kwa nia, kwa jinsi nilikotoka huko na mzigo nilionao wa Mungu, sitakula hiki chakula. Ingekuwa ni mimi leo kuna ofa ofa, ningekuwa namba moja. Lakini huyu anasema Danieli, sisi hatuli, tuko tayari tupate vyakula ambavyo vimedharaulika huko vya mtama, tupeni sisi tule. Lakini Mungu aliye hai, tukifika ng'ambo ya pili tutang'ara kuliko waliokula chakula cha mfalme. Bwana asifiwe sana. Walijua mbinu za kiroho wanapopiga hatua nyingine. Mungu akujalie katika mfungo huu, akupe maelekezo kama baba alivyoniambia, mmepita mkikumbushana kwamba Bwana atasema nasi, Bwana atatupa maelekezo. Hayo maelekezo yatakayotoka, Mungu akujalie kuyafanyia kazi ili uwe kile Mungu alichokusudia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wewe nikwambie, hatutakiwi kuishi maisha yetu hapa duniani. Tunatakiwa kuishi vile Mungu anavyotaka tuishi. Haleluya. Yaani hatusomi hii tufurahie useme nimemaliza hii Unasoma ili ufanye yale yaliyotarajiwa na elimu. Na ndio maana kuna vitu ukifanya tunasema huyu naye kasoma, kamaliza darasa 7, form 4, degree, diploma. Ukiwa mkubwa unafanya mambo ovyo ovyo, wanasemaje? Wanasema neno moja anasema wewe si mkubwa nini? Wanasema lakini mjinga mjinga hivi. Kubwa jinga. Bwana atujalie tutakayoyapata siku hizi 14 zitubadilishe. Amen. Sasa hapa Mungu anasema ufukuze, uketi wewe, ina maana uwe na mamlaka wewe. Tutarudi huko vizuri. Anasema hawa watu, hayo mazingira wana sanamu. Hizo sanamu zinawapa nguvu. Utakapofika cha kwanza, shughulika na hizo sanamu. Shughulika na hizo sanamu, kwa sababu hizo sanamu zinawapa nguvu. Biblia inasema ukishamiliki Anatoa tahadhari. Mstari wa 54 anasema nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura. Yaani mnapoingia shughulikeni na hivyo vitu, alafu ukishajua hicho Mungu anachokitaka, hata wadogo zako watastarehe, yani utawapatia kila mtu eneo lake. Hapa kura ni kupata portion, sio kura ile ya uchaguzi ujao. Ni kila mtu kupata portion. Gawaneni hiyo nchi kwamba mmesha haribu miungu yao, mmeketi sasa. Haya, kama mko wengi, kabila hili wako wachache, wapeni, wapeni, kila mtu apate, kwa kuwa mmeingia na mamlaka ya Mungu aliye hai. Kuna vitu hatuvifanyi, kuna maombi hatuyafanyi, familia zinateseka kwa sababu sisi tuliomjua Mungu hatujasimama kwenye zamu. Na light Mungu, nataka nikueleze kitu, hajakuleta hapa kwenye hii jamii bure. Amekuleta upate elimu ya kiroho na elimu ya kimwili. Ukirudi nyumbani uwe wa tofauti. Bwana asifiwe sana. Hii miaka ni miaka ya tofauti sana. Kuna kitu nimetafakari nikajifunza. Wakati tunapeleka watu shule, wakati tunaenda shuleni, serikali inatafuta watu fulani. Na sisi watu wa kanisa tunaingia huku, na baba amekuja hapa, ana lengo la ufalme wa mbinguni hapa. Na shetani naye yuko hapa. Huku ndani kuna watu wanageuzwa huku, wanakuwa wengine mashoga, wanakuwa wasagaji huku ndani. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo jamii mwingine hakuwa na hayo mambo, lakini shetani yuko kazini. Mungu atujalie kujua sisi tunatakiwa kumiliki bweni tulilokaa, eneo unalokaa, Mungu afanye mabadiliko kupitia wewe. Bwana asifiwe sana. Mstari ule wa 55 anasema usipofanya hivyo utateseka. Hawa watu watakuwa mwiba. Utateseka. Kuna vitu tunavipa nafasi hata kwenye kanisa hatuvisemi, kwenye familia, kwenye maeneo ya kazi hatuvisemi. Baada ya miezi, baada ya miaka, tulio na Yesu tunataabika, tunaishi tu ili maisha yaende. Lakini laiti hatua ya kwanza ungefika pale kwenye darasa. Alafu kama darasa inaanza saa 12, natoa tu mfano, mna darasa inaanza saa 12, labda mmepatana na mwalimu. Darasa inaanza saa 12, wewe unasema nusu saa mimi nitaenda mwana wa Mungu. Alafu unashika ile darasa, unalifanyia maombi. Unashika lile bweni, umeambiwa ndio utakaa sijui nini, unalipiga maombi ile. Mimi nakwambia kuna vitu vitakuwa vinafanyika pale kwa hofu na vingine havitafanyika kwa sababu mwana wa Mungu yuko pale. Umemiliki na kutawala. Conquering. Bwana asifiwe sana. Turudi sasa, twende kidogo kidogo. Twende kidogo kidogo sasa, kwa hatua kwa hatua. Kichwa chetu kinasema hivi: conquer, establish na flourish, si ndio? Tunaposema conquer au conquering, nakumbuka tu mimi hapo historia. Kilichofanya nani akastawi akanini mambo haya. Conquering. Kwa haraka naweza nikasema kushinda, kuteka kitu lakini kwa nguvu, eh? Ndani yake pia kuna maarifa, usisahau hicho kitu. Amen. Unaweza ukakonka kwa maarifa na kwa nguvu, kwa misuli, vyote vinawezekana, lakini ndani yake kuna bidii. Amen. Sasa hapa Mungu anataka waondoe wapagani kwa nguvu. Nguvu ya nini? Ya kutoka kwake, nguvu ya kiroho. Mungu anataka washinde vizuizi vinavyozuia kufika kwao kwenye hatima Mungu aliyokusudia. Kwenye kipengele hiki cha conquering nataka tuone vitu vichache hapa. Nguvu, kama unaandika andika nguvu au mahali napoweza kupata nguvu za kukonka. Naweza kupata nguvu wapi? Eneo la kwanza, eneo la kwanza, eneo la kwanza, kwa kujifahamu wewe ni nani katika Kristo, au kwa kutambua mimi ni nani, mimi ni nani katika Kristo. Hapo nyuma kidogo, walioishi zamani kidogo, walikuwa kuna msemo na mtu anasema hujui mimi nani? Unajua mimi nani? Yaani mmepishana tu kidogo. Wewe unajua unaongea na nani? Ukibisha tu, mtu mmoja alipigwa bastola pale Magomeni, mtu kachomoa bastola kuonyesha kwamba mimi ni nani. Sasa wao wana bastola, lakini lazima ujue wewe katika Kristo ni nani uweze kutawala. Bwana asifiwe sana. Uweze kumiliki, kushinda, kuteka.
Kwa mfano, mistari michache. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Nataka nikukumbushe hapa, tunakumbushana tu kidogo. Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 13. Ukipata tusome wote. Na kama mwenzako hana Biblia, tengeneza ushirika, mwambie njoo mpendwa. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Tusome sasa katika Utatu Mtakatifu. Wakolosai 1:13. Umefika? Twende 1 2 3. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo. Tafsiri yake, sisi hatuko kwenye nguvu za giza, tuko kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kama tungekuwa kwenye ufalme wa giza, ina maana ni ngumu ndani ya shimo la shetani kupambana. Lakini tukiwa tumetoka ndani ya shimo la shetani, tuna nguvu na mamlaka ya kupambana. Tumehamishwa. Ni kama nikupe mfano. Hii Biblia niweke hapa, alafu hii fence ni ya Yesu Kristo, alafu hii Biblia iko hapa. Alafu hii Biblia ndio wewe au ndio mimi. Huyu ni Yesu Kristo hapa. Sasa hapa simba kazi yake anaunguruma, anaunguruma, anapiga makelele, anapiga makelele. Simba anapiga makelele. Mimi ninachotakiwa nijue kwamba nimehamishwa, siko huku kwake, hana mamlaka. Akitaka kupambana apambane na Yesu, mimi niko hapa. Sasa atanitisha, ataniletea hofu, ataniletea vituko. Mimi natakiwa nijishike, nijiamini niko hapa. Lakini kwa kuwa ni kama simba ungurumaye shetani, akiunguruma nasikia tu yaani kuna vitu vinatokea nikiwa hapa, hizo pressure anazonipiga nazo shetani, anapopiga kelele vile unapata hofu. Kuna mazingira anakuletea, unaanza kuona maisha yatakuwa magumu, vitu hivi, unajiuliza maswali. Kwa hiyo ulikuwa ukae hapa kwa starehe, hauna starehe tena, kwa sababu kelele za shetani na marafiki wake ni nyingi zinakuzunguka. Lakini laiti ukijua uko wapi, nimeokolewa, nimehamishwa. Na hawezi kukupata ukiwa hapa mpaka uchechetuke. Unajua kuchechetuka? Mpaka uchomoke huku urukie huku. Jamani, hapo hicho Kiswahili mnakielewa vizuri? Wasioelewa uliza kamusi ya kisasa lakini. Kwa hiyo mpaka itokee hali. Kwa hiyo anachokifanya, hana meno. Anapiga kelele, anakuletea vituko, anakuonyesha vitu. Wakati mwingi tunasahau kwamba sisi ni nani. Hebu mgeukie jirani mwambie umehamishwa. Sasa kuna mtu anaishi hapa lakini kamguu anaweka huku. Anaishi hapa kuna vitu vya huku. Umehamishwa, uko hapa. Ukijua uko hapa, ile mamlaka inayokuzunguka ni kubwa sana. Ndio unasikia watu wanasema watashindana, lakini sio maneno ya bure bure, lazima ujue uko wapi. Shetani anakutisha. Mfahamu Yesu wako. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba, ambie adui zangu, Yesu nificha, malebo kanitafuta. Hao watu wanakutafuta tu. Pili kanitafuta, aliponikosa. Angalau mnajua. Lakini huyo mtu anajua yuko wapi. Bwana akujalie kujua uko wapi. Amen. Kwa hiyo umehamishwa. Pointi ya pili kwenye hicho kipengele. Pointi ya pili. Fahamu kitendo cha kumpa Yesu Kristo maisha, labda kama hujampa Yesu Kristo maisha. Kitendo cha kuzaliwa mara ya pili, nguvu ya kushinda ulimwengu na kushinda kazi za shetani iko ndani yako. Amen. Pale nimekwambia umehamishwa. Sasa hivi nakwambia ile nguvu iko wapi? Ndani yako. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Natumia hapa Biblia ya umeme kwa sababu macho hapa sioni vizuri. Si ndio wapendwa? Waraka wa kwanza Yohana Sura ya 5. Kumbuka utaratibu wetu ni kusoma wote. Tuko pamoja? Waraka wa kwanza Yohana 5:4. Tusome katika Utatu Mtakatifu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo hapa ni tafsiri nyingine ya kukonka. Anasema kwa kuwa tumezaliwa na chochote kilichozaliwa, chochote, yoyote aliyemkubali Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tunatambua huyo mtu akiwepo mahali, hatujiulizi juu ya kukonka. Ndani yake amewekewa huo uwezo. Kwa hiyo tunamuogopa aliyeokoka, si tu aliyeokoka, anayejitambua, anaye exercise hiyo, anayeishi kwenye maisha hayo, huyo tunamuogopa. Ndio maana hata tukutana tuliokoka watu watano, mtu samani baba, mtu anakwambia na wewe umeokoka? Hilo kanisa haina hasara. Na huyu hamjawahi kukutana na hiyo? Mtu anakwambia huyu na huyu na huyu ameokoka, hata huyu. Njoo niambie wewe bwana, mimi namwamini, hebu niambie, nini kimetokea? Ukishaona watu wanakukimbia afu unasema umeokoka, kuna jambo. Lakini kila kilichozaliwa na Mungu hushinda. Kwa hiyo uwezo wa conquering uko ndani yako. Tuko pamoja wapendwa, eh? Lakini jambo lingine nataka nikusemesha hapa, mstari hapa. Kitabu kile cha Waefeso 2 mstari wa 6. Waefeso 2 mstari wa 6. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 6. Nataka tusome hicho kitu uone kwa nini tunaweza kushinda, kuteka. Kwa nini tunaweza kutwaa kwa nguvu? Kwa nini? Waefeso 2 mstari wa 6. Umepata? Waefeso, unaanza Wakorinto, unakuja Wagalatia, ndio unakuta Waefeso, si ndio? Maeneo hayo hayo. Waefeso 2 mstari wa 6. 1, 2, 3. Tusome. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7 kama unataka kuendelea. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo. Jambo la kutufufua, alafu Biblia inasema akatuketisha. Yaani mimi unaniona natembea kwenye sakafu hivi, lakini siko hapa. Katika ulimwengu wa roho niko viwango vya juu sana. Bwana asifiwe sana. Geukie jirani nimwambie unaniona nimekaa kwenye benchi lakini niko juu sana. Haleluya. Labda hukuangalia picha za zamani. Kuna picha za zamani tulikuwa tunaona watu wanawekwa kama wanachora kama Yesu na nani wanachora. Sasa ili umjue Yesu unakuta kuna kitu kama cha njano hivi hapo. Wangapi wameona hizo picha jamani? Old is gold. Sasa kile kilichokuwa kinawekwa hivi ni kuonyesha huyu wa tofauti. Kwa mfano, unaona nimevaa hivi suti, lakini katika ulimwengu wa roho sitambuliwi kama mtu aliyevaa suti. Labda ninaonekana kama niliyevaa joho linawaka kweli kweli. Labda katika ulimwengu wa roho kwenye Waebrania 1:7 naonekana mimi ni moto. Yaani adui akiambia mguse yule, ananiogopa, anaona moto. Kwa nini wale watu walikuwa wanaenda kumfuata Yesu wanasema ni huyu hapa, mkamateni? Wanaenda wanaanguka wenyewe. Shoti. Yaani ulikuwa ni umeme saa ile. Kuna mazingira ambayo hatujui mahali tulipoketi. Kwa hiyo tunaishi kama wengine, lakini ukijua wewe ni nani, kuna namna ambavyo hata makundi ulionayo, mazingira ulionayo, hutakaa. Kuna namna ambavyo utajiona ni wa thamani. Kitu cha thamani lazima kitambuliwe ni cha thamani ili tukione cha thamani. Wakati tunacheza mdako zamani zile na dhahabu, hatukujua ni za thamani. Tukapewa kioo, tunajiona. Tukachukua kioo, tunajiona, mwenzetu akachukua dhahabu. Yeye alijua dhahabu ni za nini, tukabaki na kioo. Kimetufikisha wapi? Bwana atusaidie watu wa Mungu. Nachotaka niseme hivi, fahamu kwamba wewe umeketishwa juu sana pamoja na Bwana.
Sasa usipojua hivyo vitu, hata neno ukitamka la kimamlaka halina nguvu. Lakini ukijua ulipoketi, ukitoa neno, unajua umetoa kutoka kwa Bwana. Na ile neno linaposhuka, Biblia inasema neno langu halinirudii bure. Bwana asifiwe sana. Linatenda Mungu alichokiagiza. Fuatilia vizuri maandiko utaona kuna vitu vilifanyika kwa maneno aliyosema Elisha, na alivyotamka ndio kwa hivyo hivyo. Sawa sawa na neno la Bwana alilonena Elisha, alilonena Elia. Na leo kwenye maombi haya itokee kwamba sawa sawa na neno ulilosema wewe. Amen. Malizia hichi kipengele. Angalia Yeremia 23:29. Tusome hilo. Yeremia 23:29. Alafu nitakushirikisha kitu kimoja cha mwisho hapa. Tujiandae kuomba, alafu kesho tutaenda kwenye ku flourish. Tutasogea kidogo kwenye kipengele kingine ama kuestablish. Tusogee kidogo. Yeremia umeshafika? Yeremia 23. Yeremia 23. Mstari ule wa 29, ndio 29, Yeremia 23:29. Tusome katika Utatu Mtakatifu. Tusome. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Lugha nyingine ni kwamba nguvu tunazipata wapi? Nimekuambia hizo point. Lakini nguvu za kukonka, za kushinda, za kuteka tunazipata kwenye neno la Mungu. Anasema unaliona neno langu si kama nyundo, si kama moto. Ina maana linaweza kuunguza, linaweza kuharibu, linaweza kutengeneza mazingira kwa ajili ya watoto wangu. Sasa tunapotembea kwenye ratiba hii ya maombi haya, mbali ya kuomba, lazima utengeneze utaratibu wa kusoma neno la Mungu wewe. Huko mbele nitakushirikisha. Neno la Mungu ni sawasawa na neno la Mungu na maombi ni sawasawa na mtu na mifupa. Yaani hapa ungeweza kuchomoa mifupa yangu yote, huu mwili jamani unaendaje? Kama utaenda chini. Lakini hauna kitu. Lakini huu mwili ni wa thamani kukiwa kuna mifupa. Na hii mifupa, pata picha sasa, ndio nakaribishwa na Baba Chaplain huku, naingia huku ndani, mifupa inaingia bila mwili, si jasho. Watu mnatafuta mlango wa kutokea. Lakini mwili pamoja na mifupa ni mtu. Tunasalimiana, hai, Bwana asifiwe. Kwa nini? Mwili na mifupa. Tafsiri yangu ni nini? Unataka kumiliki na kutawala, ukamilifu wako neno na maombi. Ndio maana tuna maombi ya kufunga. Na mchungaji hajaniambia ukija hapa anza kuomba, tuna maombi ya kufunga afu nenda. Akaniambia unafundisha alafu maombi. Sasa ukitoka hapa, haya tunayoyapitia, ukifika nyumbani kwenye ratiba zako, hata uwe bize kiasi gani, kwa rehema na huruma za Bwana upate nafasi ya neno. Na kwa kiwango unachoendelea kusoma neno, wewe nikwambie, iko vita, sio kwako tu, hata mchungaji anajua, hata kwetu kuna mambo mengi yanatokea kutupiga vita tusisome neno. Kwa sababu neno, ulimwengu wa roho unajua ndio engine. Kwa hiyo viko vita, tutaomba hapa Mungu akujalie kusoma neno. Amen. Kama unasoma mpaka unafaulu, mpaka unajipanga kwa upya, kwa nini tusome neno? Mungu afurahie mbinguni. Na maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu, si ndio? Na Bwana akifurahi, kuna mahali tunamiliki, kuna mahali tunavuka. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Tazama. Simama kwa miguu yako. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote
Funika macho yako. Funika macho yako. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa kutuwezesha kumiliki. Wakati mwingine ni vile hatufahamu. Ni vile hatufahamu. Ni vile hatufahamu baada ya kumpa Yesu Kristo maisha nini kimetokea. Wakati mwingine tunaishi maisha ya wasiwasi, unaishi maisha ya kutishwa. Huna hakika na wokovu wako. Topic hii ni muhimu sana ambayo mchungaji ameileta. Lazima ufike hatua utengeneze uhusiano wako na Yesu. Lazima ujue wewe ni nani ndani ya Yesu ili mambo makubwa yatokee. Na Bwana amekuleta hapa si tu kusoma tu, si tu kukaa kwenye familia hiyo. Amekuleta hapa, ana kusudi kwenye maisha yako. Unataka kusema ndio kwako Yesu, ndio kwako Yesu, ndio kwako Yesu. Nataka hii topic iliyoletwa nione kwangu na familia yangu. Nataka, tunataabika kwenye familia yetu. Nataka nikuone. Bweni, chumba ninacholala, sikutani na vitu vizuri, natamani nianze ukurasa mpya. Unasikia Roho Mtakatifu anakusemesha, piga hatua, njoo hapa na mimi nitaomba kwa ajili yako. Sogea hapa, tuko hapa, tutaomba kwa ajili yako. Pita, sogea hapa, mtu wa Mungu. Unasema nataka kuanza na Yesu, nataka kuanza na Yesu. Kuna mahali napita kwa hofu. Maisha yangu ya kiroho yanapita kwenye hofu. Hofu nyingi zinanizunguka. Ni nani anayeweza kushinda hofu kwa akili zake? Piga hatua hapa. Wewe mwingine funika macho yako. Funika macho yako. Ila wewe unayesema nataka kuja kwa Yesu. Nataka. Sogea hapa mtu wa Mungu. Usione haya. Usione haya. Ni mwanzo wa mwaka, unataka kutengeneza vizuri na Yesu. Ni mwanzo wa mwaka. Kuna upako wa Mungu kwenye mwanzo wa mwaka. Ndio Yesu, ndio mfalme, ndio Bwana, ndio. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Unataka kubadilisha nyumba zao, unataka kubadilisha familia zao, unataka kubadilisha maisha yake ya elimu, unataka kumtetea Bwana. Asante Yesu, asante Yesu. Yes. Yes, asante mfalme kwa jambo hili kubwa. Mtumishi wako yuko tayari atembee na wewe. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Kuna uwezo hapa, kuna uwezo wa Mungu kwenye maisha yako.
Kuna mahali ulianza na Yesu umevuruga, unasema Yesu, nataka kurudi kwenye mstari, nitaka niketi pamoja nawe. Napotazama maisha yangu naona sijaketi na wewe. Ndio, asante Yesu, asante Mfalme. Hebu wewe uliyekuja hapa mbele sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Yatosha kuvurugwa, kutishwa, kukaa kwenye mazingira ya hofu. Leo Bwana ninakupokea. Tembea nami Bwana katika upya wa maisha. Ninakukabidhi moyo wangu, roho yangu, nafsi yangu, akili zangu. Ninaanza na wewe, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye uzima wa milele. Asante kwa kunikubali. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, niwe mali yako, niwe mtoto wako, niwe mtumishi wako. Tembea nami, minyororo yoyote iliyofunga hatua zangu iniachie, fikra zilizokamatwa zifunguliwe. E Bwana, niweze kusimama mbele zako, ili niweze kuteka, ili niweze kutawala, ili niweze kuheshimisha utukufu wako katika jina la Yesu. Wewe uliyekaa huko nyuma, nyosha mkono kwa ajili ya mtumishi huyu wa Mungu, alafu omba kwa ajili yake. Tuombe wote kwa ajili yao. Waombe baraka za Bwana. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante Bwana kwa ajili ya safari ya kumiliki. Asante kwa ajili ya safari ya kuanza na wewe. Asante kwa kuliongeza kundi. Asante kwa kuongeza watu kuitwa watoto wako. Asante Yesu kwa pendo lako kuu. Asante e Bwana. Asante leo e Bwana, walipokaa kwenye unyonge wajue wamehamishwa, wajue wameketishwa. Leo walipokaa kwenye hofu wajue ni vyombo vyako. Adui wewe uliyekuwa unafuatilia maisha yake, huna nafasi kwenye roho, kwenye mwili, kwenye akili, kwenye maamuzi yake. Huna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali ya kuogopeshwa, hali ya kuvurugwa ikuachie kwa jina la Yesu. Mungu anayeandika ukurasa mpya, Mungu anayeandika ukurasa mpya, ukawe ufalme, yakawe mamlaka kwa jina la Yesu. Kila utawala wa giza ukuachie, ndio ukuachie. Achia maisha yake, achia, achia, achia maisha yake, achia. Huwezi kumtumikisha tena, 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 huwezi kumtumikisha tena. Leo ni mwisho, majira mapya, kipindi kipya, majira mapya kwa mtoto wako Bwana, kwa jina la Yesu. Hawezi kutumikishwa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wako ukadhihirike, mamlaka yako yakadhihirike, nguvu zako zikadhihirike, shauri lako likadhihirike, kusudi lako likadhihirike Bwana kwa mtoto wako na mtumishi wako. Kusudi lako Jehova Shama, uaminifu wako Mungu uliye hai ukadhihirike kwa mtoto wako kwa jina la Yesu. Neema ya wokovu e Bwana ikatembee ndani yake. Asante Yesu kwa ajili ya wokovu. Asante kwa ajili ya hakika ya kubarikiwa na kuongozwa na wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba Mungu, endelea kuomba Mungu. Mwambie Bwana ni asante kwa kuketishwa juu. Asante kwa kuketishwa juu. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Kanisa zima, mwambie Yesu asante, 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 asante kwa kuniketisha. Asante Yesu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante. Nilikuwa najiona dhaifu, nilikuwa najiona mnyonge. Mwambie Yesu asante, mwambie asante, mwambie asante. Asante kwa kuniita mtoto wako. Asante Jehova. Asante kwa kuwa mimi sio yule. Asante kwa kunifanya chombo chako. Asante kwa kunifanya chombo chako. Yakawe majira mapya katika jina la Yesu Kristo, katika majina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako ikatembee kwenye maisha yangu, kusudi lako likatembee. Mwambie Yesu asante. Asante Jehova, asante e Bwana, asante Mungu uliye hai, asante Jehova, asante Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, popote ambapo nilijidharau nikashindwa kujua kwamba nimeketi pamoja nawe juu sana, Niliposhindwa kuzingatia kwamba umenihamisha toka ufalme wa giza, tena niko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako, unirehemu e Bwana. Pale ambapo sikujua uweza wa neno lako, kama moto, kama nyundo inayovunja vipande vipande, adui akapambana nami, nisikae kwenye neno, nisijijue mimi ni nani. E Bwana, leo ninakuja kwako. Asante kwa kuwa nimeketishwa. Asante kwa kuwa niko juu sana. Asante kwa kuwa nimehamishwa. Asante kwa kuwa neno lako liko ndani yangu, neno lako lijae ndani yangu. Kizuizi chochote, ratiba zozote, ugumu wowote unaonifuatilia nisisome neno, ninaukataa huo ugumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sababu, kila ratiba za kunivuruga, ninakuja kwako Bwana. Wewe nyoosha, wewe rekebisha, wewe nionyeshe njia katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akujalie kusoma neno. Mwambie Mungu akujalie kuelewa neno. Mwambie katikati ya ratiba nyingi za shule, za masomo, za kazi, nijalie Bwana, nijalie Yesu, nijalie Jehova. Siwezi bila neno lako, siwezi Bwana, siwezi e Bwana. Kwenye siku hizi 14 Bwana mjalie mtoto wako asikose kusoma neno, aendelee kusoma neno hata baada ya hapa kwenye ratiba yake. E Bwana, apate kusoma neno. Mwingine hana Biblia, Bwana mfungulie milango. E Bwana, mwingine akutoa Biblia, akutoa kipaumbele kwenye neno lako. Bwana mjalie mtumishi wako, mjalie e Bwana ratiba binafsi za neno, ratiba binafsi za maombi. Mjalie Jehova, mjalie Mungu mtoto wako huyu, piganie e Bwana. Asante kwa kuwa umemketisha juu katikati ya hofu za adui, katikati ya mipango ya kuzimu, katikati ya kumtisha, katikati ya makundi mabaya. Bwana ukamng'arishe, ukampandishe juu, ukampandishe juu, akalete tofauti popote alipo kwenye siku hizi 14, hata baada ya siku hizi 14 akaonyeshe utofauti mahali ambapo walikuwa wanafanya uovu, lakini kwa kuwa yupo e Bwana mabwana, Mungu akashinde, akateke, e Bwana akakae kwa nguvu zako na uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Neema yako ikadhihirike na uaminifu wako e Bwana, tunajiachilia mikononi mwako. Tembea nasi Kristo, mfalme wa falme. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Utukufu upewe wewe, heshima ikurudie Kristo mfalme. Tunakutukuza, tunakurudishia sifa. E Bwana, ninakemea chochote kwenye ardhi, uzito kwenye anga, miungu yoyote inayovuruga maisha yake. Ninakemea chochote kinachozuia uwezo wake wa kuomba, uwezo wake wa kusoma neno, chochote katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, umwezeshe mtoto wako na utuwezeshe Jehova, watoto wako na watumishi wako.
Jinsi